Inawezekana siku akitufurahisha mchezaji wiki nzima inakuwa ya kwake. Inawezekana siku vile vile mchezaji akitufurahisha tunampa chochote kile. Kwa hiyo ni namna ambavyo sisi tunaamua ku promote mchezaji.
Fanya sasa hiyo ndo Skudu Makudubela ndo mapiano. Unajua?
Kwa hivi. Sikiliza. Nikitoa manake haitakuwa exclusive tena. Kwa hiyo kila kitu anachoplan kukifanya. Na tungeshauri hata wengine pia. Kwa hiyo nimeongea sio na media gani, nikawaambia hata wengine wale wanaweza wakaamua kuwa na siku yao. Kwenye training wako imara. Wakati wa mechi kwa wanaweza wakaja maogo hapa wakati wa mechi, na watakuwa wanasaidia hospitali zetu kununua bidhaa zile za maogo na nini.
Maogo.
Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza pia, kila mtu anaweza akatengeneza. Angalia burudani namna gani leo. Mpira hata nanilio anacheza. Hata wewe mtu alikuwa anacheza mpira. Ni burudani ya kipekee.
Jana tulirudia burudani baadaye tukaambulia machozi.
Jana
Toka na hasira.
wewe mlikasirika. Hata mlikasirika nini?
Tumetoka mbali. Timu ile ya taifa.
Timu ya taifa ni Taifa Stars.
Tunafunga nyumbani. Nyumbani tunafunga betu nyumbani. Azam FC.
Wakilishi si wanne, sasa kashapungua mmoja, unaona kama
Kila mtu anawakilisha kitu chake.
Anawakilisha nini?
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Labda kipo anachokiwakilisha. Na tutafuzwa hapa hapa. Wametengeneza wao.
Hadi kuku.
Niliona kazi ipo. Kazi ipo. Sisi kwa sisi watafuta zaka. Kazi. Sisi watafuta zaka. Kazi ipo. Jana viklipu vimekatwa sana.
Zaka za kazi.
Viklipu vimekatwa mno. Afu wewe haiwezekani. Mimi niwaambie kitu kimoja. Futu. Ali! Asalamu alaykum. Poa poa. Unajua sisi kimsingi hatuongei kwa sababu tunaongea kwa sababu tunakuwa. Tofauti ni kwamba unaiga kitu wengine kwa sababu unaamini kiiga ukikifanya unaweza kufanikiwa. Sio kweli. Kaka kama
Suzana.
naye ni nyeupe. Sio, umeelewa? Vile vile kufanana na maji. Kali zinafanana kitu gani? Tofautisha kuiga na kufanya kile ambacho ulichonacho. Sisi tunajisifu mara kwa mara kwa sababu kwanza ndani tuna viongozi imara, tuna wachezaji ambao wana uwezo huo, tuna backup kubwa ya mashabiki ambao wanakuja kutusupport. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi ya ziada kuweza kufikia hicho kitu.
Sasa ukikaa kwenye role yako ya uchambuzi, Azam wanakosea wapi?
Mara nichambue sasa.
Au kwenye role yako ya uchambuzi, ni mchambuzi bora sana. Azam wanakosea wapi?
Kwa hiyo nichambue sasa. Yaani nitoke yani priva hapa.
Yes, ndio.
Kwa nirudi sasa kama
Mchambuzi. Kama mchambuzi. Wanakosea wapi?
Azam walichokosea bana ni kutokufunga magoli mengi kwenye mechi ya jana. Walipaswa kushinda magoli mengi, haya yasingetokea. Wangeshinda tu magoli yao nafikiri. Lakini pia it's a football, you know. Mpira ipi?
Wana quality kubwa sana.
Wana Bangala, Kamiko, Sospeter Bajana,
Faisal, yani Kibangala,
Wengine?
Prince Dube.
Okay, mmeipimaje hiyo quality yao?
Wametoka Yanga, Fei katoka Yanga, Bangala katoka Yanga.
Yanga aliocheza fainali
Wangapi wametoka Yanga?
Timu kubwa.
wawili, Yanga aliocheza fainali.
Wawili. Yanga wamecheza finali. Mmoja hakucheza finali. Si ndio? Au
Yanga alicheza mchezo wa mwisho kuingia kwenye.
lakini asi mmesema alicheza Yanga mpaka finali, kasema mmoja alicheza Yanga finali. Kwa hiyo ni mmoja ambaye ndo amecheza mpaka finali, si ndio? Haijalishi hata QPR kuna wakati waliwahi kusajili wachezaji mpaka kutoka Real Madrid. Lakini mwisho wa siku wakashuka daraja. Kimsingi wao inawezekana wana shida zao za ndani ambazo wanapaswa kuzitatua. Mimi nafikiri ni internal issues. Wanapaswa kuzimaliza, they can be better team. Kikubwa ni kuangalia wapi walipokosea internally, ili kwa sababu mwisho siku wanasema shida yetu kubwa sisi huwa tunaona moshi. Tunasema ule moshi ule mkubwa ule, lakini hatujui nini kipo ndani. Kwa hiyo ukiona moshi jua ndani kunaungua. Kwa hiyo kama tunaona sisi moshi, maana yake ndani kuna ombo ambalo wao wanaweza kulimaliza. Sitaki kuongelea sana kwa sababu ya yani hauwezi kumtoa Priva mchambuzi na Priva mfanyakazi wa Yanga. Interest ziko pale pale. Kikubwa wamesha no, sijafurahi.
Umefurahi.
Nimesikitika kwa sababu ya investment walioifanya, lakini mwisho wa siku haijaleta hiyo impact. Kwa sababu mtu anapotumia hela alafu azirudishi feedback, lazima pia usifurahi. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa zako
Unamwambia nini Zaka?
Zaka za kazi, kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia Zaka currently kubeba kuwa na medali kwenye gari yangu pale, umeiona? Kupata medali hizi kubwa kubwa labda ni kujivua gamba na kuja Yanga.
Shida ni moja.
Mtu yoyote sikiliza, kwa nini kufanya nini?
Akienda kwa mnyama, akienda kwenye unyama mwingi,
Hakuna, labda hii jamii hiyo inawatosha.
vaa medali.
Hakuna medali, sikiliza, hakuna medali tutaiacha as long as GSM, Engineer Hersi na management iliyopo Yanga sasa hivi itaendelea kuwepo Yanga.
Ile ngao mliacha kwa
Kwa
Ndege kumnyea mwanadamu kaka. Alafu wewe fikiria hivi, imagine ile ngao, kwa mfano ile ngao wangekosa wale. Sasa hivi kuna hali gani katika taifa? Hebu wewe fikiria tu.
ulifanya ubinadamu.
Kwa tungeshuhudia vita ya dunia.
Kaka, kuna mstari sijui mliwahi kuambia, kuna Waislamu hapa. Kuna mstari unasema hata ukijikuta una njaa ile ya kufa, unaruhusiwa kula nini?
tupo Islamu wazuri.
Si mnaruhusiwa chochote.
Tunaruhusiwa kuchukua.
Sasa ndio kilichotokea wale, yani kwao ilikuwa na hali mbaya, yani ilibidi wale chochote.
Hata bahati mbaya.
Kwa sasa sisi tuna ubinadamu.
Wakawa wanaongea na ngao.
Pamoja na mambo mimi sitaki kuongelea sijui kipa alitoka, sijui kifa, mimi sitaki kuongelea hayo. Mimi ninachokiamini wakati mwingine ili kulinda ile amani ya taifa, wakati mwingine lazima vitu kama hivyo vitotokee.
Kwa ubingwa mnaweza mkapoteza msimu kwa ajili kwa ulinda.
Hiyo haitokei. Ni ile tu moja.
Kwa hiyo sasa
Sasa mbona hiyo unakataa?
Hiyo ni moja hiyo. Kwa sababu ile pia ni si wanasemaga sijui ngao sio kombe, tukawapi ambalo sio kombe afu watashangilia ama watanuna.
Riva, tusave. Tumalize na hii tusave.
Walishangilia.
Mate nchi nzima, mguu kupata mimi.
Tumalize na hii tusave haya maneno. Umesema GSM, Engineer Hersi, ikiwepo Yanga, katika michuano yote ambayo mnaendelea kushiriki, hakuna medali ambayo au kombe mtaliacha. Tuweke vizuri sasa ili tuisave hii.
Nataka kuisave.
Tunataka kuisave sasa.
Yaani as long as uongozi huu upo sasa hivi wa Yanga chini ya mfadhili na mdhamini, namzungumzia GSM, chini ya Engineer Hersi Said, nafikiri hajafikisha miaka 40, 50 hajafikisha.
Ili baadaye klipu zianze.
Sio, umeelewa? Nawakumbusha kitu nyinyi vijana. Mimi tena mfanye utafiti vijana. Mwaka 93 Irvin Khoza ambaye ni mmiliki wa klabu ya Orlando Pirates aliingia uongozini akiwa na miaka 35. Miaka mitatu baadaye akabeba kombe la Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mnaelewa? Ikawa ni kombe lao la kwanza akiwa rais kijana. Watu walikuwa wanaona huyu bwana mdogo anaweza kutufanya nini sisi? Si umeelewa? Huyu kama hapa Bongo anasema muhuni si nini na nini na nini. Mwaka 1997, miaka 33, Moise Katumbi aliichukua TP Englebert Mazembe. Of course alichukua miaka 11 pale haja kupata taji lake la kwanza. Ilikuwa 2006 la ligi ya mabingwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mohamed Boudrika, aliwahi kuwa rais wa Wydad Casablanca akiwa na umri wa miaka 25. Namaanisha nini? Baada ya injinia kupewa urais, bwana mdogo tu ana umri mkubwa kivile kwa maana ya umri. Baada ya kupata urais watu wengi walisema yule bwana mdogo hawezi atatupeleka wapi sisi yule? Sio, umeelewa? Lakini mwaka mmoja baadaye akapata medali ya CAF. Ndio maana napata kiburi cha kuamini chini ya Ghalib, chini ya Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, wajumbe waliopo, kuna waajiri ambao wanaweza kuondoka na kubaki, lakini skeleton ya wajumbe tabaki vile vile, baraza lile la wazee, wale baraza la wadhamini, wakina Mheshimiwa Mwigulu, si wakina Mavunde, kwa sababu tuna support kubwa vile vile ya wadau wa michezo wakubwa ambao wanatusupport sisi katika eneo la utawala. Hawa watu wakiendelea kuwa Yanga, tena ule mchakato wa mabadiliko ukikamilika, ile ndo tumepata na uwekezaji. Mama mama mama. Achana na ule mchakato wa kusutana, siku kila siku, si umekwama wapi, umekwama vile, si yule umekwamishwa na mtoto jana alikasirika, si juzi na sio alikohoa, kikao kairishwa, si kaja si na watoto, si kama ule mchakato ukikamilika, wewe mzee wa Lokoma.
Kanyimwa kadi.
Naam, swadaka. Kwa medali ya Afrika inakuja.